About Bongo TV.
Lile bifu la msanii Diamond Platnumz na Alikiba sasa unaweza kusema rasmi limeisha. Unaweza ukajiuliza kwa nini naanza hivi. Karibu sana, hii ni About Bongo TV. Mimi naitwa Dylan D, sauti ya mjumbe wa burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeza hiyo. Mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, ibonyeze na hiyo ili uwe mwanafamilia wa kwanza wa About Bongo TV. Of course, kumekuwa na maneno mengi sana na ili bifu la msanii Diamond Platnumz pamoja na Alikiba liliendelea mbali sana mpaka ikafika kipindi Sallam SK ambaye ni meneja wa WCB Wasafi alifunguka na kusema ya kwamba kama inawezekana wawekeane namna ya kupeana bato za kuimba. Sasa Diamond Platnumz amempiga tafu Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, aliposti wimbo wa Asali wa Alikiba na kuandika ndio wimbo wake pendwa. Wimbo huo umeibuka na kushika namba 5 kwenye Boomplay VA Top Searched Songs. Nyimbo hiyo imetoka miezi 5 iliyopita. Ikumbuke kwamba haya ni maneno ambayo Diamond Platnumz ameandika kupitia Insta story yake kwamba ndio wimbo wake pendwa, kwa kushare huu hapo wimbo ambao ulikuwa unaimba kabisa kama unavyoona hapo kupitia Insta story alishare hiyo hapo video. Sasa story ni kwamba na maneno mengi ni kwamba kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya msanii Diamond Platnumz pamoja na Alikiba sasa kimeisha. Ikumbukwe pia Alikiba aliwahi kumpiga tafu Diamond Platnumz kwa kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story akicheza wimbo wa Diamond Platnumz ambao unafahamika kama African Beauty. Unafahamu kwamba African Beauty ni moja kati ya ngoma Diamond iliyofanya vizuri sana. Sasa Alikiba aliwahi kushare huu hapo wimbo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, kwa maana ya kwamba anaucheza na kuusikiliza. Sasa Diamond siku ya jana Jumapili aliweka kipande cha wimbo wa msanii Alikiba ambao unafahamika kama Asali, akawa anasikiliza na kuandika kwamba ndio wimbo wake pendwa. Story ni hizo hapo. Sasa yale majibu ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba itakuwaje wasanii wakubwa ambao wana mileage kubwa, wanafahamika na watu wengi Afrika na Afrika Mashariki, dunia kiujumla, kutokea Tanzania, kwa nini wanakuwa na beef? Sasa beef lao unaweza ukasema limeisha kutokana na hichi ambacho kimeendelea. Japo hakuna yeyote kati yao ambaye ameweka wazi kwamba mimi na Alikiba sasa hivi tuko vizuri, kwa sababu kuna kipindi ambacho AT alishaye kufunguka kupitia interview tofauti tofauti kwa kueleza namna ambavyo bifu la Alikiba na Diamond lilivyoanza. Kwa mujibu wake alisema kwamba Diamond na Alikiba waligombana pale ambapo walikuwa wapo studio. Yani Diamond alitaka kuchukua nyimbo akamshirikisha Alikiba, lakini cha kushangaza ni kwamba wimbo ule Diamond alifanya peke yake na ile verse ya Alikiba alichukua yeye na kuimba. Na vile vile Alikiba alishawahi kusema hivyo kupitia interview tofauti tofauti ambazo aliwahi kufanya na kusema kwamba nilishangaa wimbo ambao tulitakiwa kushirikiana wote na tulikubaliana, alichukua na kuufanya peke yake na verse akaichukua akaimba yeye, verse yangu mimi ambayo nimeitengeneza. Kwamba bifu ndo lilianzia hapo. Hayo ni kwa mujibu wa AT, lakini pia ni kwa mujibu wa Alikiba mwenyewe. Sasa kikubwa ni kwamba mashabiki wa Diamond na mashabiki wa Alikiba wamefurahi kuona kwamba msanii Diamond Platnumz ameshare kipande cha msanii Alikiba katika ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, akiwa na maana ya kwamba anamkubali na ana appreciate kile ambacho Alikiba anakifanya, kwa sababu sio mara zote, sio kila mtu ambaye anafanya muziki unaweza kukubaliana naye, lakini yeye Diamond ameonyesha uhalisia ya kwamba anamkubali Alikiba na kwa namna moja au nyingine sasa hivi wako fresh na kuna kile kibaya chochote ambacho kinaendelea. Unafahamu kwamba kuna maneno mengi na story nyingi sana kupitia mitandao ya kijamii kwamba Harmonize na Diamond hawapo sawa. Hii ni baada ya Harmonize kuterminate mkataba alipokuwa WCB Wasafi na kuondoka kufungua record label yake. Kulikuwa na story nyingi sana ambazo zilikuwa zinazunguka mpaka ikafikia wakati mashabiki wa Alikiba na mashabiki wa Diamond wakasahau bifu la Diamond na Alikiba, wakaja kwenye bifu la Harmonize na Diamond Platnumz. Story ilikuwa ni hivyo. Sasa hichi ambacho kinaendelea na kile ambacho Diamond amekishare kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwa mujibu wake kinaonekana ya kwamba sasa hivi wanakubaliana na kila kitu kipo sawa. Kikubwa ni kwamba meneja wa WCB Wasafi Mkubwa Fella pia aliwahi kufunguka hivi karibuni na kusema ya kwamba kitu ambacho atamani kuona kitokee mwaka 2023 ni kuona kolabo kati ya msanii Diamond Platnumz na msanii Alikiba. Sasa hivyo ndivyo ambavyo meneja huyo aliongea. Unafahamu kwamba kolabo nyingi za wasanii wakubwa wakifanya pamoja huwaga zinaenda mbali sana, zinapata mileage kubwa. Sasa haya ni maneno ambayo aliongea Mkubwa Fella, na pia akagusia na kusema kwamba Nigeria ni watu pekee ambao wanashirikiana sana kwenye ngoma zao. Unafahamu kipindi fulani Burna Boy alikuwa kunasemekana kuna beef na Wizkid, lakini aliwahi kumpandisha Wizkid kwenye stage wakaimba wote na stories zikawa ni hivyo, kila kitu kilikuwa sawa na akawa anaelewana. Na ndio sehemu pekee ambayo kwa mujibu wa mashabiki na watu wakubwa kutokea Tanzania wanasema ni sehemu ambayo watu wanapeana sana tafu. Yaani msanii anapokuwa mchanga, kama tuchukulie sasa hivi msanii yoyote mchanga, basi anapewa tafu na kusogea kufika sehemu fulani ambayo ni kubwa kupitia wasanii wakubwa wa Nigeria. Hivyo ndivyo ambavyo Nigeria wanafanya. Ndio maana Wanatupita kimuziki kwa mujibu wa watu wakubwa na wasanii pia. Sasa hapa kutokana na hichi ambacho amekishia Diamond Platnumz kwa namna yake, inaonekana kwamba sasa ni rasmi Alikiba na Diamond Platnumz wako sawa, hakuna kibaya chochote ambacho kinaendelea. Ndio maana kwamba tusubiri nyimbo mpya ambayo amesema Mkubwa Fella anatamani itokee mwaka 2023, wimbo wa Diamond Platnumz ambao amshirikisha Alikiba au Alikiba amshirikishe Diamond, lakini kiwepo tu kwamba kuna wimbo mmoja ambao Diamond ameimba na Alikiba. Maoni yako ni yapi kwenye haya? Niandikie wewe kwenye comment uniambie unashauri nini kutokana na hichi ambacho kimeendelea. Diamond kushare wimbo wa Alikiba Asali kupitia Insta story yake kwa namna fulani inaonyesha kama kuna kitu ambacho kimerudi kwa namna yake. Kuna ukaribu mkubwa ambao upo sasa hivi tofauti na ambavyo ilikuwepo mwanzo. Kuna story nyingi sana zilikuwepo behind kuhusiana na bifu la Alikiba na Diamond Platnumz, na ikafikia wakati Sallam SK pia aliwahi kumtolea maneno Alikiba, wakawa wanatambiana kupitia nyimbo tofauti tofauti ambazo walikuwa wakiziimba. Kama unafahamu Kokoro ambayo Diamond aliimba na kusema kwamba atakuwa salamu nini, mziki ulizima akasema atakuwa salamu nini. Hii ni show ambayo Alikiba alifanya nchini Kenya na akamuona meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Sallam SK backstage. Alipomuona backstage, baada ya hapo akataendelea na show, mziki ulizima. Kwa hiyo inasemekana kwamba Salamu anahusika kwa namna moja au nyingine. Kwa mujibu wa mashabiki wa Alikiba na kwa mujibu wa watu ambao karibu na Alikiba walisema hivyo kwamba Salamu inawezekana alikuwa anahusika kwa namna moja au nyingine. Sasa story ni hizo hapo na kila kitu hicho hapo. Kwa maana kwamba sasa hivi wako sawa. Sallam SK unafahamu kwamba huaga hataki utani kwenye masuala ya kazi, na maanisha muziki. Alishia kufunguka mabifu mengi kuhusiana na Harmonize, alishia kufunguka na kusema kwamba mimi siwezi kukubaliana naye kama nakutana naye airport, lakini anataka kunipa mkono, kwa nini tukutane pembeni ndio tupiane mkono? Story ni hizo. Mimi naitwa Dylan, sauti ya Mjuba Burudani. Niandikie wewe kwenye comment una ushauri gani kutokana na hichi ambacho kinaendelea, lakini pia mawazo yako ni yapi? Umefuatilia story mwanzo mwisho ukiwa wapi? Kuna kitu gani ambacho umekipata kupitia story hii, lakini unashauri nini kwa Alikiba, lakini pia unamshauri Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinaendelea? Kwa maoni yako wewe, tuandikie kwenye comment hapo chini, alafu pia utuambie unafikiri ni kweli kwamba bifu sasa limeisha na kila kitu kipo sawa au wewe umechukuliaje? Mimi naitwa Dylan D, sauti ya Mjumbe Burudani. Subscribe kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi. Hapo chini pia kuna sehemu ya kengele, ibonyeze ili kupata taarifa kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu sana.
About Bongo TV.